Mtazamaji, na moja kwa moja mie na kunjua jamvi hili na taarifa kuwa Waziri wa Mawasiliano Eliud Owalo hii leo amezindua rasmi mtandao wa kidijitali utakaowawezesha wakazi kufanya kazi zao kidijitali katika kaunti ya Bungoma.
Leo asubuhi tumeanzisha digital laboratory huko Tongaren. Saa hii tuko hapa kwa hii maneno ya Wi-Fi. Kutoka hapa tena tunaenda Sangalo Institute pale kufungua digital hub ingine. Hii mtandao ya bure itasaidia wakina mama kufanya biashara. Siku hizi si lazima uonane ana kwa ana na mnunuzi za bidhaa zako. Unaweza piga picha, unarusha kwa mtandao, mnunuzi anaona, mnajadiliana, mnakubaliana juu ya bei, unaweka, wanalipa na M-Pesa, unaweka kwa pikipiki, inasukumwa kwa customer yako. Kwa hivyo nataka mtumie hii Wi-Fi kwa njia ya biashara. Vile vile vijana, hii Wi-Fi itawasaidia kwa maneno mingi. Last year, mwaka jana, rais alianzisha kitu inaitwa Open University. University mahali unaweza fanya masomo kupitia mtandao. Kwa hivyo tunaomba mtumie hii mtandao kwa upande ya masomo na vile vile kwa upande ya biashara. Itawasaidia kwa upande ya masomo. Ukiwa unafanya kwa matatu saa ile bado unangoja wateja, unaweza log in kwa shule university pale, unaendelea na klasi yako ukingoja wateja. Tukisonga mbele pia kwa hii eneo ya mtandao na digital space, tutafanya kazi na viongozi wenu kama Honorable Makali hapa kuweka kitu inaitwa digital hub katika kila ward, mahali vijana wetu na wasichana wetu wanaweza enda kupata masomo ya kiteknolojia. Na vile vile hiyo masomo itawasaidia kupata kazi. Siku hizi zile kazi za kukaa chini kwa ofisi ziko chache ama zimeisha. Mahali tuko na kazi pumni mzima ni hapa katika mtandao. Sisi kama serikali tutafanya kazi na viongozi wenu, wabunge na ma MCA, kuweka digital hub katika kila ward. Tutaleta makompyuta, tutafanya training ya vijana wetu na vile vile tutawaunganisha na kazi.